Ukiachana na masuala ya P. Diddy na mafuta kwa bwana Diamond, kuna jambo hili ambalo kwa muda mrefu watu wanalichukulia poa. Jambo lenyewe ni kwamba Diamond alikuwa na harakati zake za utajiri na alikuwa anasema ana malengo ya kuwa tajiri namba 1 duniani. Na hiyo baada ya kujitangaza kuwa yeye ni tajiri, ana pesa mno. Na maneno yakawa kama vijembe, anawaambia akina sijui Mwijaku, sijui Mwijaku, anamwambia kwamba we mlete utajiri wako, washindane pesa. Sasa uthibitisho kwamba Diamond ana hela kweli, unajua hapo ndo kimbembe.
Hapo ndio shida iliyokuwepo. Ina maana kwanza yeye kashasema yeye mwenyewe kwamba mimi nina hela, lakini hela siku zote haiongei. Utajiri watu wanaangalia mali unazozimiliki. Watu wakishaziangalia mali zile ambazo unamiliki watasema huyu ana hela, sio wewe zipo ndani kwako unasema mimi nina hela. Kwa hiyo Diamond hilo swala kalizungumza yeye kama yeye, lakini nadhani Watanzania na nje ya Tanzania bado hajafikia kuwa na hizo hela ambazo anazisema.
Na mimi ninavyofahamu utajiri bwana una madaraja yake. Ukiacha ile sijui unakuwa milionea, sijui trillionea, bilionea, huko watajua wenyewe. Lakini kwenye level kwa mfano ya mtaa ule kuna matajiri wao, wilaya kuna matajiri wao, mkoa wa Dar es Salaam kuna matajiri wake. Yaani kuna mmoja anayeongoza. Tanzania kuna tajiri mmoja anayeongoza. Alafu Afrika wanaongoza. Kwa hiyo tunapomuona Diamond kafika level gani mpaka hapo?
Diamond kwa level alofikia labda hiyo level ya kikata, labda kata anayotaja. Kwa sababu matajiri wote sisi tunawafahamu, matajiri tunawafahamu. Mfano kama Mzee Bakhresa anajulikana, sio yeye tu akasema mimi ni tajiri, hapana. Ila watu tunajua tu mali anazomiliki nini, vitu anavyovimiliki, tutasema ya wewe baba tajiri.
Na ujue utajiri ni kwamba wenyewe wanakuambia kwamba yani kitu chake, kwa mfano mfanya biashara, yani mtu anaweza asipitishe siku bila kutumia kitu chake. Unajua ukiona kwamba lazima utumie kitu cha mtu fulani, aidha maji, chumvi, sabuni, kiberiti, ujue huyo mtu ni tajiri unajua.
Yeah, unajua tajiri.
Sasa kwa hiyo Diamond watu wanaweza kaishi bila muziki wake, bila kwenda kwenye show. Sasa anavyosema yeye tajiri, je, kawazidi wafanya biashara?
Hiyo kuwazidi bado hajazidi. Na ndio maana hata Mwijaku nakumbuka kuna moja walimfananisha Diamond na huyu jamaa Vunja Bei. Mwijaku aliwajibu akasema msifananishe hivyo, sababu Diamond alivyotoa ile takwimu yake kwamba mimi nataka niwe tajiri duniani. Mwijaku akasema hapana, haiwezekani. Umeelewa? Kwa sababu hata hamfikii hata Vunja Bei wenyewe. Umeelewa? Na Vunja Bei vitu vyake vipo wazi, watu wanaviona wanavyovifanya, umeelewa? Yaani watu wanaona kabisa vitu wanavyovifanya, majezi anatoa, si nini, mfanyabiashara anajulikana. Umeelewa?
Ana ubaya bwana wa Diamond, tuseme anaonekana kama anajiwahi sana. Ujue uzuri wa utajiri ni watu wakuzungumzie. Kuna watu kabisa pamoja Diamond kusema yeye ni tajiri na nini, watu mpaka leo wanamsema, wanamwambia hana lolote. Na hiyo kutokana na kuna watu wamekaa kimya. Kwa mfano hivyo unasema Bakhresa. Lakini kuna watu mpaka leo mtaani kwa anakuambia bwana Konde Boy ana hela, Diamond akasome. Diamond unaona wakati Konde Boy ametulia tu, afanyi chochote, asemi kama ana hela.
Kabisa.
Maisha yake tunaona.
Maisha, yani mtu ndio kwamba mtu mwenye hela maisha yake tunayaona. Sisi ambao wa pembeni tunaona, jamaa kweli yule ana hela. Kama mbona kuna watu nani Alikiba, umeelewa? Mtu ana hela zake, lakini uwezo ukamkuta sema mimi labda nataka niwe mimi nataka ni utafute utajiri niwe namba 1 si nini. Watu wanajiuliza wewe unataka uwe namba 1, mbona unavyovifanya si mpaka pa kufikia hata utajiri wa kuwa namba 100 duniani hatujaviona.
Na kikubwa bwana wewe kama Diamond, kama ujumbe ukufikie, kama wewe una hela, unasema una hela, fanya kitu ambacho wananchi wa hali ya chini wanaguswa moja kwa moja na kwa ukubwa. Kwa mfano ndio umesha kutoa misaada kadha kadha kwa Tandale wapi, lakini ukuwa tajiri kiasi kwamba aidha ufungue labda kiwanda, uajiri watu, ufungue ajira fulani hivi, utoe misaada mikubwa mikubwa. Umeona kina Michael Jackson alifanyaga hivyo, mtu anasaidia Afrika nzima, anajenga shule za walemavu. Unajua mtu unaona kama anatoa msaada pesa hizi, je, yeye ana pesa ngapi kazibakisha chumbani? Akina Cristiano Ronaldo huko unaambiwa wanasomesha watoto vijiji. Kwa hiyo kujitangaza kwenye hivyo mimi naona ndio kitu kizuri kwa kung'ang'ania kwamba una hela. Sasa mbaya zaidi na kwamba je, hizi hela yeye ambazo anasema zake, kwa mfano takwimu hapo zinaonyesha kwamba jamaa anasema kwa sekunde moja anaingiza shilingi 6,000. Hizo takwimu za miaka mitatu nyuma, anakuambia hizo sio show, sio sijui hela za YouTube sijui wapi. Yeye anasema endorsement.
Kwa sekunde moja 6,000. Umeona? Kwa hiyo piga hesabu kama kwa sekunde moja shilingi 6,000, maana yake kwa siku moja hata milioni zinafika. Sasa kwa mtindo huo huyo mwamba, tujiulize hizi pesa zote je ni zake? Sasa kisayansi wenyewe wanakuambia uthibitisho, sio kuthibitishia kwamba Diamond hana hela. Cha kwanza Diamond kwa mfano ikitokea akafariki au akafilisiwa au akafanya kuna jambo limetokea, zile pesa bwana zinaenda kwa watoto.
Zile ni mali inakuwa ya watoto. Yeye anakuwa tu hana chochote kile ambacho cha kusema kwamba familia yake itanufaika, labda jamaa anamiliki labda bilioni hizi zitakuwa za familia yake, hapana. Umeona? Sababu asilimia nyingi mali kama zile unavozimiliki, umeona, lazima inakuwa kwanza kwenye kuna hati ambazo zinajulikana hizi mali zitaenda kwa nani kama mimi nitakuwa sipo, umeelewa? Huenda anazozimiliki yeye hivyo vitu ambavyo anavizungumzia labda anamiliki, huenda hata kuna baadhi ya wanawake ambao walikuwa na denti nao, huenda nao wameingiza pale mkono, umeelewa eh?
Kwa sababu kwa mfano pale hajamuoa Zari sijui na kina nani alozaa nao wale, kuna hela ambayo inaenda kwao, lakini Diamond akitoka pa huyo hapa pesa zile zinagawiwa, wale wanawake zake wamesoma, wasomi kweli, yani watampukutisha yule jamaa. Lakini achana na hivyo, twende kidini. Kidini bwana, hapa duniani ulikuja mtupu, utaondoka mtupu. Huyu mwamba anavyong'ang'ania hizi mali zake, hizi mali ataondoka nazo.
Huwezi kwenda na mali hata ukiwa nani. Yaani wewe mali zako wewe tambia hapa duniani tu wewe, pata chips kula, pata baga zako kula. Lakini unapoenda kule unaondoka kama wewe tu, kama ulivyokuja ndio utavoenda.
Ya kwako roho tu. Yaani hapo inachoonekana ni kwamba Diamond ana akili bado za kitoto. Anataka kuwa tajiri namba moja, ana mali kiasi hiki. Kuna watu walisha kuzikwa kwa ukiburi wao, wameshatafuta mali kwa nguvu kama yeye, mpaka kufanya laana kama hizi tunazoambiwa kuhusu masuala ya P. Diddy sijui na nini, mpaka akapata hela, umeona? Alafu anapata hela anakaribia kufa, mtu anasema bwana nizikwe na hela zangu, kwa sababu anataka kuondoka nazo, ile hali fulani ya kichoyo. Ila bado Mungu akathibitisha kwamba bado wameoza wao, pesa zikabaki, majambazi wakachimbua makaburi wakachukua hela na bado wanazitumia. Kwa hiyo jamaa inabidi kama akuwe fulani hivi kwamba hizi pesa sio zake, zinapita tu. Na kama ana akili maana yake afanye kwenye vitu vya msingi, lakini sio kushindana kifedha na watu. Kuna watu wana pesa hawaongei. Sasa kama wewe ni shabiki wa Diamond, kama wewe ni shabiki wa muziki, na kama una maoni amekukereketa hapa, naomba dondosha comment yako tuambie hapo kwamba Diamond ni tajiri au mlimwengu tu wa kupita njia.